Today now I am here physically.
Lakini sasa leo niko hapa kimwili.
But I have been here.
Lakini nimekuwa hapa.
And some people here, they know me that I am here.
Hata kuna watu wengine ambao wamejua kwamba nimekuwa hapa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So I'm not a visitor here.
Kwa hivyo mimi si mgeni hapa.
Some people here we have met with them.
Wengine wao hapa tumekutana nao.
And some people here I'm following them.
Na wengine wao hapa nawafuatilia.
Because what they are doing to take the gospel to another level.
Kwa sababu kile ambacho wanafanya Ya kufanya injili iende katika viwango vingine.
And that is what is blessing me.
Na hiyo ndio kile ambacho kinanifurahisha.
As long as you are taking gospel to another level,
Bora unafanya kazi ya kupeleka injili kwa kiwango kingine, Usibabaike kuhusu chochote.
don't worry about anything. And there is nothing that will limit it.
Na hakuna kitu ambacho itakuzuia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So we have been here, But today we are here practically.
Tumekuwa hapa. Ila leo tuko hapa.
And we are still going to be here.
Na tutaendelea kukuja kuwa hapa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We were at Esherembe.
Tulikuwa kule Esherembe.
Shiaka.
Huko Ishiaka.
With the good news.
Na habari njema.
Two times.
Mara mbili.
The people who came from this place,
Watu ambao walitoka hapa,
you saw what the Lord did.
Mliona kile Bwana alifanya kule.
And the God is doing things to great levels.
Na uzuri ni kufanya vitu katika viwango vya juu.
This time we are landing here.
Sasa msimu huu tunakuja hapa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Things than what happened before.
Tunataka tuone vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo vilifanyika.
Praise Jesus.
Haleluya.
This one is gospel now.
Hii ni injili sasa.
So we want everyone who is here to ensure that everything goes on well on that mission.
Tunataka kila mmoja ambaye yuko hapa ahakikishe Kila kitu ikamilike vizuri katika hiyo huduma.
Don't leave the burden to the elders
Usiachie gharama na mizigo kwa wazee Na wachungaji.
and the pastors. You yourself
Wewe mwenyewe
be the part of that mission
kuwa sehemu ya hiyo huduma,
to ensure everything goes on well.
Kuhakikisha kila kitu inaenda vizuri,
Because we are members of Mayoni Light World.
Kwa sababu sisi ni washiriki wa hapa Mayoni Light World.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So today we came with our brothers here.
Kwa hivyo leo tulikuja tukiwa na mandugu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
From Nairobi.
Tukitoka kule Nairobi, Lakini tulikuja katika nyakati zisizofaa.
But we came out of season. In Timothy he said, preach the good news in season and out of season.
Katika Timotheo anasema, hubiri habari njema Nyakati zinazofaa na zisizofaa.
As we have fulfilled the word out of season.
Sisi tumetimiza neno msimu usiofaa,
Because the time you are here on the first,
kwa sababu ile siku mlikuwa hapa tarehe 1,
you are not told that the visitors are coming.
Hamkuambiwa kama kutakuwa na wageni, Lakini umekuja hapa leo umepata wageni.
But you came here and you find the visitors. That is also a subject in the gospel.
Hiyo pia ni somo ingine katika Injili.
So we are going to continue with this ministry.
Tunaenda kuendelea na huu huduma, Tukikuacha na kitu moja,
But leaving you with one thing. The way God has connected you with us.
Jinsi Bwana amekuunganisha wewe nasi.
The overseer said,
Na huyu msimamizi akasema,
you are learning from us and us learning from you.
unasoma kutoka kwetu Na sisi pia tunasoma kutoka kwako.
It is not that you are learning from us only.
Si ya kwamba unasoma kutoka kwetu peke yetu, Hata sisi pia tunasoma kutoka kwenu.
Even us, we are learning from. So here it's just about exchanging the gospel.
Sasa hapa ni kubadilishana Injili.
There is no one who is greater than the other.
Hakuna aliye mkuu zaidi ya mwenzake.
You have to mark that one.
Lazima uelewe hiyo vizuri.
My names are Justus Gospel.
Mimi majina yangu ni Evangelist Stephen Shine.
I am saved and I am married.
Mimi nimeokoka Na mimi niko katika ndoa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But the marriage and preaching the good news,
Lakini ndoa na kuhubiri habari njema, kuhubiri habari njema Ni mwito.
preaching the good news is a calling. Praise Jesus.
Hallelujah.
And that's why I'm here.
Na ndio maana niko hapa,
But my wife is not here.
Lakini mke wangu yuko hapa.
So allow me to preach the good news.
Kwa hivyo wewe niruhusu nihubiri habari njema.
May God bless you for that message.
Mungu awabariki kwa huo ujumbe.